Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa TBC1 katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tulisikie neno kutoka katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18 ili tuweze kutafakari pamoja na tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya ujumbe anaotupatia kwa njia ya neno lake. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili kuishuhudia ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari yake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tumepokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Sehemu hii ya mwanzo kabisa ya Injili ya Yohane ni sehemu ambayo inafupisha habari yote ya historia ya ukombozi, kwa sababu ndani ya sehemu hii, sura hii, aya hizi 18, tunapata majina ya manabii wawili. Kwanza kabisa yupo Yohane Mbatizaji ambaye ndio nabii wa mwisho wa Agano la Kale, lakini huyu ndiye nabii pekee aliyemuona Kristo. Lakini pia tunapata kutajiwa humu ndani jina la Musa ambaye huyu ndiye alipewa na Mungu amri 10 na akaliongoza taifa la Mungu kuelekea nchi ya ahadi. Na ndani ya nchi ya ahadi watu waliziishi hizo amri 10 wakimkumbuka Musa kwamba na ndiye alikabidhiwa awafundishe, na manabii waliendelea kuzifundisha amri hizo. Kwa hivyo Musa akabaki kuwa kielelezo kikubwa cha mjumbe wa Mungu kati ya watu wake kwa njia ya hizo amri 10 na safari ile yote ya miaka 40 jangwani kuelekea nchi ya ahadi. Kwa hivyo Yohane anapoandika injili yake anataka mwanzoni kabisa tuweze kupata habari ya upendo mkubwa wa Mungu alionao. Na yeye anafananisha upendo huo na nuru, kwamba nuru ilikuja, maana nuru ni nishati ambayo inamfanya mwanadamu aishi ndani ya mazingira yake. Kwa hivi ni upendo, ni kielezo kikubwa cha upendo kwa Mungu. Na anasema kwamba nuru hiyo haikupokelewa, lakini walioipokelewa wakafanyika kuwa wana wa Mungu na wakapata neema juu ya neema. Kwa hivi Yohana anaongea juu ya Yesu, anamfananisha Yesu na nuru, kwa sababu anaongea juu ya neno wa Mungu ambaye ni Yesu, na tena anasema alifanyika mwili akakaa kwetu. Manake ni Mungu aliyeamua kuwa kama sisi wanadamu kwa kuchukua mwili, kwa sababu Mungu ni roho tupu. Akakaa kwetu, lakini hatukumpokea. Sasa Yohane Mwinjili anapoeleza habari ya neno wa Mungu ambaye alikuwepo katika uumbaji, yeye mwenyewe ni muumbaji na amekuja duniani, Anataka kutuambia kwamba sisi katika maisha ya dunia hatuwezi kwenda tofauti na muumba wetu tukafurahia maisha haya. Uzima huu tulionao ni zawadi ya kutoka kwa Mungu, na zawadi hiyo sisi hatuna uwezo nayo. Mwenye uwezo nayo ni mmoja tu, ni Mungu. Sasa kama ametupa yeye Mungu, na sisi tunatambua kwamba uzima huu tumepewa na Mungu, lazima tuupe thamani ile ile ambayo Mungu mwenyewe ameupatia huo uzima thamani. Ameupatia huo uzima thamani kwa kutufanya sisi tufanane naye kwa sura na kwa mfano. Ndio maana Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hivyo thamani ya uzima wetu sisi ni kubwa kuliko tunavyoweza kufikiria. Kwa hivyo sisi ili tuonyeshe kwamba tumetambua hiyo thamani kwamba ni kubwa, lazima tuzitafute neema za Mungu. Ndio Yohane anaongea hapa kwamba wale waliofanyika kuwa watoto wa Mungu, manake waliomkubali Mungu na wakajitambua, wakaamua kumfuata Mungu kwa kusikiliza na kufuata neno la manabii, kumfuata Yesu, hawa wanapata neema juu ya neema na wamekuwa ni kati ya wana wa Mungu. Hivyo basi ni neno linalotukumbusha na linatupatia ujumbe mkubwa sana kwamba sauti ya manabii inaendelea bado kusikika mioyoni mwetu, katika masikio yetu, katika akili zetu, kwa njia ya kanisa, ambalo kanisa limechukua na nafasi ya Nabii Musa, Nabii Yohane aliyemtambulisha Kristo, na kila mmoja wetu kwa mujibu wa ubatizo wake ni nabii, anatakiwa aishi maisha hayo ya unabii ili aweze kufurahia neema za Mungu kusudi ayape thamani maisha yake. Mwanadamu bila Mungu hana maana yoyote. Umaana wa maisha yetu upo katika Mungu mwenyewe, kwa sababu maisha yetu, uzima wetu unatoka kwa Mungu. Hatuwezi kuona maana ya maisha bila Mungu. Kwa hivyo ndio maana neno wa Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu ili atufundishe sisi kuishi kama wana wa Mungu. Basi tulithamini neno la Mungu ambaye alifanyika mwili akakaa kwetu, yani mafundisho ya Yesu ambaye bado yupo yetu hadi leo kwa njia ya kanisa lake. Tusikilize kanisa linatufundisha nini. Tutajitambua sisi, tutatambua Mungu ni nani, na tutatambua thamani ya uzima wetu, na tutaishi kwa furaha kwa sababu tutakuwa tumethamini kile ambacho Mungu ametupa kama zawadi, yani uzima wake, na tukaishi kama mwana Yesu Kristo aliyefanyika mwili akakaa kwetu akatufundisha. Kwa hivyo neno wa Mungu atakuwa na amefanyika mwili na amekaa kwetu kwa njia ya kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristo.